Aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana,
Twende
nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana,
na twende
nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Bwana ni asante, ni kwa sababu nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwako.
Ndiyo Yesu.
Tulifurahia wakati tulipojua nyumbani mwako kuna uzima. Tukafurahia wakati tulipojua nyumbani mwako kuna uzima, kuna uhai, kuna afya, kuna wokovu, kuna uponyaji.
Ndio
Ndio maana tukaenda kwa nyumba yako.
Yes, Jesus.
Tukajua kwa nyumba lako kuna amani, tena Bwana wa mbinguni kuna furaha, tena kuna wokovu. Tukaenda kwa nyumba lako.
Ndio.
Tena kuna ukombozi wa kiajabu. Ndio maana tukaenda kwa nyumba lako.
Ndio.
Baba, tusaidie kukaa katika nyumbani mwako sisi wenyewe na uzao wetu, na uokoe watu wengi, wape ufahamu wa kujua nyumbani kwako kuna uzima, kuna uhai, kuna
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
afya na kuna mambo mazuri.
Yes, Ndio.
Tena wajue Mungu ambapo anayenena, ambao anayenena na anapeana direction. Tunapoendea kwa neno lako, tuwakaribisha wote wanayetutazama, wanayetusikiza, wakiwa mbali, wakiwa karibu. Neema yako ikawa juu yetu.
Ndio Yesu.
Waliofika kanisani mkononi mwako, wanayetembea kwa barabara mkononi mwako, waliye barabarani mkononi mwako.
Ndio. Ndio Jehova. Yes.
Karibu Yesu katuongoza.
Ndio.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Pea Yesu makofi mazuri unapoketi. Naomba tuketi kwa viti zetu, wale tuko kanisani na wale ambapo wanazidi kuingia kanisani na wakaribisha, na wale ambapo wako mbali ambao hawajafika na watakia safari njema, na wale ambapo wanayetutazama katika mtandao mahali popote, naomba niwashike ugeni. Naomba nisomee kitabu moja cha Joshua, Joshua 3, Joshua mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 7. Joshua mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 7, na ninaamini ya kwamba itakuwa faida kwako na kwa uzao wako, na Bwana atakubariki unapotutazama mahali popote. Naomba nisomewe.
Asante. Yoshua 3 mstari wa 7 nasema hivi. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua,
Ndipo Bwana akamwambia Joshua,
leo nitaanza kukutukuza
leo nitaanza kukutukuza
machoni pa Israeli yote,
machoni pa Israeli wote,
ili wapate kujua kuwa
ili wapate kujua kuwa niko pamoja na wewe
niko pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose.
kama nilipokuwa pamoja na Moses. Asante. Omba tusemesane neno la Bwana. Naamini ya kwamba hii neno la Bwana litakuwa la baraka, sababu hakuna kitu ya maana kama kujifunza kutafuta uso wa Bwana, ama kujifunza kutafuta Bwana madamu anapopatikana. Maandiko haya inasema ni baada ya Joshua kuwa ya kwamba ameweza kutembea na ameweza kuwa yeye ni mwokofu na ameweza kuwa katika kanisani na ameweza kuwa akitafuta uso wa Bwana. Unajua kuna wakati sisi wa Kristo tunatafuta uso wa Bwana mpaka tunafika mahali tunaona kana kwamba Mungu wetu asikii ama Mungu wetu ako mbali. Naongelea mtu ambao labda ameliokoka akiwa msichana, labda aliokoka akiwa kijana na akaishi kanisani, anafika mahali anaona kana kwamba Mungu yake ambao ni kama kwamba Mungu asikii. Sababu sisi wanadamu huwa wakati mwingine tunakata kitu inaitwa tamaa, tuna lose hope ya maisha. Tunaona ya kwamba vile tumetafuta uso wa Bwana ni kama Mungu hatusikii, ni kama Kristo Yesu ako mbali, ni kama Kristo Yesu hatuelewi mahali yako. Maandiko inasema vizuri, Joshua alikuwa anatafuta uso wa Bwana. Joshua alikuwa anatafuta uso wa Bwana, na Joshua alikuwa akililia Bwana, na Joshua alikuwa ameishi kwa nyumba la Bwana. Lakini Joshua akafika mahali akawa ya kwamba amelilia Bwana na amemuomba Bwana na ameweza kunyenyekea na ameweza kutafuta uso wa Bwana na ameweza kukaa kwa Bwana, lakini kuna mahali alifika.
Akaona sasa vile nimetafuta uso wa Bwana na vile nimekuwa nikiomba Bwana na vile nimeomba Bwana kwa muda mrefu na vile nimekaa kwa hekalu la Bwana kwa muda mrefu. Naye Mungu akaambia Joshua, sasa hivi leo nimeamua kukutukuza ama kukuinua katika hao Waisraeli, ili hao Waisraeli watajua ya kwamba wewe ni mtumishi wangu, watajua ya kwamba wewe ni chombo changu niliyeamua kukuchagua na hukuchaguliwa na mwanadamu, na ndio waelewe wewe ni chombo changu, nitakuinua katikati yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakuinua katikati yao. Licha ya kuwa wamekuwa wakiona kana kwamba huna mwelekeo, wamekuwa wakiona kwamba wewe uko duni sana, wamekuwa wakiona hauna direction, wamekuwa watu ambao ni wa kukufinyilia, wamekuwa ni watu ambao wa kuona ya kwamba hauna mbele hauna nyuma. Lakini maandiko inasema ya kwamba licha ya Joshua kuonekana hana mbele hana nyuma, anaonekana ya kwamba haeleweki, anaenda huko akitoka huko. Joshua anaonekana hana tumaini, Joshua anaonekana hawezi akatembea, Joshua anaonekana hana nguo ya kuchenji, Joshua anaonekana kila siku ni machozi, Joshua anaonekana ndoa yake itaisha, Joshua anaonekana hana tumaini ya kukaa. Maandiko nasema vizuri, Roho wa Bwana akashuka akaambia Joshua, kutoka leo nimeamua ya kwamba nitakuinua katika hao maadui, nitakuinua katika hao familia. We umekataliwa kifamilia, we unaonekana Mungu wako hajainuliwa, we unaonekana kana kwamba huwezi ukainuka within familia, we unaonekana ya kwamba umefika mwisho, we unaonekana ya kwamba hauna tumaini. Nataka nikutangazie, Bwana atakuinua katikati ya hao maadui, na watajua ya kwamba Mungu yako ako hai.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe tumaini wewe ambapo hauna tumaini. Hiyo familia inaonekana ni familia duni, hiyo familia inaonekana haina mbele, hiyo familia inaonekana kazi yake ni kusema semwa, hiyo familia inaonekana ya kwamba iliisha, hiyo familia inaonekana ya kwamba haiwezi patikana mtu wa maana. Nataka nikutangazie ya kwamba Bwana atakapokuangalia kwa huruma zake, kwa upendo wake, hata maadui, hata majirani, hata first cousin watajua kuna Mungu.
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine unaenda bako kwa makazini wanakudunisha, wanaona kwamba hauna maana. Unaenda kwa watu ambao ni brother za baba yako wanakudunisha. Unaenda katika watu wanakuita, unawaita maanti, wanaona hata waezi wakakusaidia, mpaka roho wa hivu unaingia mpaka kwa familia. Yaani familia yenyu inataka kuweka mtumwa. Unajua Joshua ni kama alikuwa yeye ndiye mtumwa, hapo ni wa kutumika, lakini maandiko inasema wakati Bwana alimwambia hadi leo nitakuinua, Joshua aliinuliwa na maisha yake ikabadilika. Naomba Mungu wa Israeli aweze kukuinua katikati ya hao watu ambao wanakudhihaki, ili wakaaibika wakijua kuna Mungu wa wakati mwingine, kuna Baba wa wakati mwingine, kuna Baba wa wakati mwingine, kuna Jehova wa wakati mwingine, kuna Jehova wa kurejesha kibali. Joshua akapata kibali machoni pa Bwana, akainuliwa. Utakapopata kibali machoni pa Bwana, kilio kitaisha. Joshua alipopata kibali machoni pa Bwana, aliinuka. Wale walikuwa wanasema wako mbele, aliwapita kama wamesimama. Yaani aliwapita ni kama wamesimama watembei, sababu aliinuliwa na akapata kuwa mtu mwingine. Haijalishi ile shida Joshua alikuwa amepitia, haijalishi mateso, haijalishi barabara ya ukombozi alikuwa amepitia gani, haijalishi kuombewa alikuwa amepita gharama gani, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Bwana neema yake ilijaa juu ya Joshua, akamwambia hivi leo, hivi leo, hivi leo nitakuinua katika maadui. Hivi leo nitakupa tumaini, wewe una tumaini. Hivi leo wewe una mtoto, nitakupa. Wewe ambao unaonekana hauna ndoa, nitakupa.
Ndoa.
Unajua Bwana akiinuka, unapewa hiyo ndoa ambapo unaona haiko. Wewe unaonekana Una kisasi, Bwana akikuinua unapata kisasi. Wewe ambapo unaonekana huna kazi, Bwana akishukisha neema unapata kazi. Umedhihakiwa ya kutosha, lakini nataka nikwambie Bwana amenituma kwako ati atakuondoa hiyo kudhihakiwa, akupe tumaini ya kazi, akupe tumaini ya kile unahitaji, akupe tumaini ya kicho unayoomba. Joshua alipewa hicho alikuwa naomba na akakipata, na maisha ikachange. Umeteseka, umefinyiliwa, umedhihakiwa, umekaniwa, hata maono yako, hata nyota yako, hata vision career yako imetupizwa compass. Bwana anakuja kwako akurejeshe direction ya vision career yako, akurejeshe direction ya vision career yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa imeishi machozi. Bwana akiamua kuondoa hiyo machozi, hautasikia machozi tena.
Ndio.
Hiyo machozi inaisha. Haijalishi umesumbuka miaka ngapi, haijalishi umeomba upate mume miaka ngapi, haijalishi umeomba kuolewa miaka ngapi, haijalishi umeomba mke miaka ngapi, haijalishi umeomba kutoka tena ati miaka ngapi, katika familia yenu unahesabika wewe ndiye duni kabisa. Lakini Bwana anataka kupea tumaini ya kuweza kukuinua tena na kuinua familia hii tena na kuweza kuchange within familia.
Amen.
Nikumbuke we Bwana, nikumbuke ewe Bwana, nikumbuke ewe Bwana, nikumbuke
Baba naomba,
nikumbuke we Bwana, nikumbuke ewe Bwana, nikumbuke ewe Bwana, nikumbuke Bwana naomba, nikumbuke ewe Bwana,
nikumbuke
ewe Bwana, nikumbuke ewe Bwana, nikumbuke Bwana naomba, ikumbuke maisha yangu,
ikumbuke
ewe Bwana, nikumbuke ewe Bwana,
nikumbuke Baba
naomba, ikumbuke nyumba yangu,
ikumbuke
ewe Bwana, ikumbuke ewe Bwana, ikumbuke Bwana naomba, ikumbuke afya yangu,
ikumbuke
ewe Bwana, ikumbuke ewe Bwana, nikumbuke Bwana naomba, ikumbuke kanisa lako,
ikumbuke
ewe Bwana, ikumbuke ewe Bwana, nikumbuke Bwana naomba, nikumbuke ewe Bwana,
nikumbuke
ewe Bwana, nikumbuke ewe Bwana,
nikumbuke Bwana naomba.
Bwana ni asanti kwa sababu utatukumbuka.
Ndio.
Kumbuka wanayetutazama, kumbuka kanisa yote mzima, na kwa neema yako
Yes. Ndio.
Ndio Bwana.
utuondolee aibu.
Yes.
Kwa neema yako Bwana utufanye kile ungetaka.
Yes.
Uliyefanya Joshua kile unataka, nasi ukatufanya kile unataka kwa utukufu wako.
Ndio.
Aibisha maadui, waoneshane unaweza ndani yetu Bwana.
Ndio.
Nguvu zako ziliyesaidia Joshua, nguvu zako ziliyeshika Joshua, nguvu zako zinaweza zikaweza ndani ya wote atakaposikia neno hili, na zikaweza kwa wote wanayetutazama kwa
Ndio. Yes.
Ndio, Bwana.
utukufu wako. Asanti wa maiti, ukapokea heshima kwa jina kuu la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mungu amani awabariki na awatende mema na awabariki kama Joshua, awatoe kwa hiyo kiwango mpaka kiwango kingine. Bwana awabariki, asante.
Amen.